Mtumishi Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Nina swali.
Shalom. Ndio, karibu.
Ufalme wa Mungu unapatikanaje na ufalme wa Mungu ni nini kwanza?
Ufalme wa Mungu ni serikali ya mbinguni.
Mm.
Unaposema ufalme wa Mungu ni sawasawa unasema serikali ya mbinguni, ambao pia kuna kiongozi wake ambaye ni Yesu Kristo.
Mm.
Yule ndio kiongozi anayeongoza, anayetuongoza sisi. Kila anayeokoka tayari anajiunga na ufalme wa Mungu. Unaona eh? Kwa hiyo kiongozi mwenyewe ndio Yesu Kristo. Unaona eh? Kwa hiyo sasa ufalme wa Mungu ni sawasawa na kusema serikali ya mbinguni au serikali ya ufalme wa mbinguni ambayo kuna kiongozi mkuu kama rais ambaye ni Yesu Kristo. Unaona eh? Kwa hiyo ndivyo ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo wewe uko wapi sasa hivi? Umeshapokea ufalme wa Mungu au bado?
Kwa mimi sasa hivi niko mbinguni. Niko mbinguni.
Wewe una maana uko mbinguni.
Niko mbinguni tayari sasa hivi kwa sababu ufalme wa Mungu uko mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu haupo mbinguni, ipo mbinguni lakini ipo duniani pia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ambao uko mbinguni tunatembea nayo huko duniani. Kwa hiyo tayari ukishaokoka unajiunga na ufalme wa Mungu, unajiunga na ufalme wa mbinguni. Unaona eh? Kwa hiyo tayari unatembea na ufalme.
Kwa hiyo tayari Yesu ameshakujengea makao.
Amina.
Kwa hiyo unaishi kwenye hayo makao.
Yes, yes, tayari naishi, yani nipo tayari naongozwa na Yesu ambaye ni mfalme, ambaye ni kiongozi wa wapi? Ambaye ni kiongozi wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sasa mimi ni mwana wa ufalme. Ndio maana tunaita mfalme, wanaitwa ufalme wa wafalme. Maana yake mtoto wa simba siku zote ni simba na mtoto wa chui ni chui. Unaona habari eh? Kwa hiyo mtoto wa simba ni nani? Ni simba.
Kwa hiyo ina maana wewe ni mfalme tayari.
Ndio, mimi ni mfalme tayari. Nimeuliza kwamba ina maana wewe ni mfalme? Yes, mimi ni mfalme kwa kuwa nimezaliwa na mfalme. Kwa hiyo ndio maana tunamuita mfalme wa wafalme kwa kuwa sisi naona wafalme.
Umesema mwana wa simba ni simba.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana wewe ni mwana wa Mungu, kwa hiyo mwana wa Mungu ni Mungu. Kwa hiyo wewe ni Mungu.
Yes, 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 uko sawa kabisa. Mwana wa Mungu siku zote ni Mungu kwa kuwa unachokifuata utakuwa, yani siku zote unachokifuata utakuwa hicho. Yani ulicho anayekutawala ndo huyo huyo. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, "Rudi nyuma yangu shetani," maana tayari ametawaliwa, kuna shetani aliyekaa ndani tayari. Kwa hiyo Petro alikuwa ni shetani wakati huo. Kwa hiyo unapomfuata Mungu maana yake umekuwa Mungu. Ndio maana wanaitwa Mungu wa miungu. Ikiwa kwamba sisi wanadamu tunapomfuata Mungu na kuokoka na kumkubali Yesu Kristo na kumpokea, tayari wewe ni mwana wa Yesu. Maana tayari wewe ni Yesu sasa.
Kwa hiyo wewe ni Mungu.
Yes, mimi ni Mungu. Yesu mwandishi wa habari, mimi ni Mungu kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu na mimi ndo mrithi wa Mungu. Ndio maana mtoto wa simba ni simba. Kwa hiyo ukiuliza simba wewe ni nani? Atasema ni simba kwa kuwa ni mtoto wa nani? Mtoto wa simba. Ndivyo ilivyo leo Mungu wa roho leo. Yaani ukishamfuata Mungu maana yake wewe umevaa vazi la Mungu. Amen. Shalom.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kila atakayeokoka amepokea nguvu ya uungu, kwa hiyo ni Mungu.
Yes, ukishajiunga na ufalme wa Mungu tayari wewe ni mwana wa ufalme. Ukishajiunga na mbinguni unatembea na mbingu. Ukishajiunga na ufalme na kumkubali Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yako, maana yake amekuokoa ujiunge na ufalme. Ndio maana tunasema kwamba ukiokoka umeandikwa katika kitabu cha uzima. Maana yake kuna listi, kuna orodha ya wale waliookoka. Unaona eh? Kwa hiyo tayari umejiunga na ufalme tayari. Tayari ni mwana wa ufalme.
Kwa hiyo na wale ambao hawajaokoka ina maana wao ni mashetani, sio?
Wale ambao hawajaokoka wako nje ya ufalme. Kuna utawala bado na utawala wao. Kwa hiyo Yesu sasa amekuja kufanyika bei ya kuwakomboa. Maana yake ni utawala wa mauti. Yaani wale ambao hawajaokoka wapo chini ya mauti. Unaona eh? Wapo utawala wa mauti. Kwa hiyo Yesu alipokuja kushuka, alikuja kuvunja hicho kifungo, hiyo nira ya mauti kwa bei ya thamani ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wale ina maana bado wanatawaliwa na mauti.
Amen. Mtumishi, nashukuru sana maana tumeelewa, umetuelewesha. Kwa hiyo shalom, Mungu akubariki. Sema neno moja la baraka kwangu.
Basi ni neno lako la baraka kwako. Mungu akuinue na ujiunge na ufalme. Mungu akuinue zaidi, uwe ndani ya ufalme. Mungu akubariki. Kuwa ndani ya ufalme inatosha kwa kuwa tayari wewe ni mwana. Unaona eh? Ukishakuwa ndani ya ufalme, wewe ni mwana tayari.
Amen.